Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Bana, mambo vipi? Ni mwendelezo wa exclusive interview kwenye kilele cha usiku wa NachingweaWomenGala. Bana, tuko naye hapa mgeni ambaye of course ugeni wake ni wa kiuzito kidogo, atajitambulisha mwenyewe, tutapiga naye story nyingi pia siku ya leo kwenye tuzo za NachingweaWomenGala. Madam, uko poa?
Mimi niko poa kabisa.
Mnyama? Kwanza umependeza.
Thank you.
Madam, kwanza mtu ambaye hakufahamu angetamani afahamu tuko na nani hapa Shafii TV na hapa leo kwenye NachingweaWomenGala upo kama nani na vitu vingi ambavyo tutakuja kuviongea hapo baadaye.
Na okay. Well, mi naitwa BellaBernard na mi ni radio presenter lakini pia ni hosti na nowadays nina kazi mpya naifanya, wananiita event hostess kwa sababu kumekuwa na ma MCs wengi, lakini mimi nimekuwa na ya kipekee yangu na ndio maana naita event hostess, kama vile watu wanaotoa maelekezo kwenye ndege, kwenye meli, wale wadada, kwa sababu tu ya namna ambavyo nimekuwa naifanya kazi yangu tofauti.
Yes.
So nimekuja hapa kama mwalikwa, kama mgeni, kama mwanamke, like ku experience Women Gala for the very first time kwangu mimi.
Ndio.
Ni mara ya tano sasa hivi nafikiri, lakini sikuwahi kufanya hivyo before kwa sababu sikuwa nakutana nayo mara kwa mara.
Yeah.
So my first time na expectation yangu ni ku experience kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu, kwa sababu kuwa na wamama wenye mawazo makubwa wilayani kwetu ni kuinua hisia za wanawake zilizolala, kwamba kuna mahali kuna vitu tunatakiwa tuvifanye, and so nani anaweza akapush, nani anaweza akaona kwamba kuna wanawake Nachingwea wanafanya hivi na hivi na hivi, nani anaona thamani yetu, yeye anaandaa vitu kama tuzo. Maana yake ni kuheshimu kile ambacho unakifanya, sio kwamba watu ambao wanakosa hizi tuzo hawawezi, lakini mpaka kuwepo tu hapo means wilaya inatambua wewe ni mtu unafanya kitu fulani. Kwa hivyo naenda ku experience pengine na mimi nikaja na event yangu, inaweza isiwe Women Gala, lakini ikawa kitu ambacho kimekuwa inspired na Women Gala. So kitu ambacho amekifanya Madam Lawama Mtonya kwa mara ya tano sio kitu rahisi kwamba kila mwanamke anaweza akafanya, ila ni motivation ya kutuinua sisi wengine ambao tuna ndoto za kuinua watu wengine huko chini, tunaweza fanya vitu vikubwa. Basi.
Bana, of course tumemsikia BellaBernard, of course ni mgeni wetu kama ambavyo tumekujua this time. Madam, unawaambia nini watu ambao watakosa tuzo za NachingweaWomenGala msimu huu? It means wameshiriki lakini imetokea for bad luck wakakosa. Yeah.
Hatukuwahi kuwa na vipengele vingi hapo before, lakini pia nafikiri mfumo uliotumika this time umekuwa fair and square, kwamba unapigiwa kura, nafasi unayo, uwanja unao, watu wote wanatufahamu. Nafikiri yani mtu anayepika chakula anafahamu wateja wake, anajua nini. Kwa hivyo imekuwa wazi kabisa, so hata mtu atakayekosa ataona kabisa kwamba okay, kuna mahali natakiwa niongeze kitu, kumbe kuna mtu anaweza kufanya hii kitu zaidi yangu, au kumbe kuna mtu ana wateja wengi sana, au kumbe huyu mtu ana. Kwa hivyo ni namna tu ya kuona kwamba tuna respect. Inawezekana unajiona una watu wengi lakini usiwe nao hao watu. Inawezekana pia unaona kwamba mimi nina uhakika wa kupata na usipate.
Okay.
Ni kwa sababu tu kwamba ile karma ya watu kuelewa kile ambacho umefanya imewaingia vipi watu. So I hope kila atakayeenda kuchukua tuzo usiku wa leo pia amedeserve, lakini atakayekosa pia ni mtu mkubwa na muhimu kwenye nafasi ambayo anaifanya, kwa sababu hatuwezi pata wote tuzo, ila wote ambao wanafanya hivyo vitu means ni vikubwa. Ndio maana hata Madam Lawama akaona awaweke kwenye hizo categories.
Okay, sawa. Lakini madam, utamwambia nini mtu ambaye utakutana naye huko mtaani ambaye alikuwa ni mshiriki na akakosa, anakuwa minda kuwasemea vibaya waanzilishi wa tuzo za NachingweaWomenGala?
Haijaanza hapa.
Ndio.
Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuna watu wakubwa mastars wanagombana kwa sababu ya tuzo. Oh, fulani amepata tuzo amehonga. Unajua ni kwa sababu unaingia sehemu ukiwa na uhakika, which is sio kitu kizuri kwamba eti mimi na uhakika mimi ndo ninaweza au mimi ndo no, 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 haipo hivyo.
Ndio.
Kwenye maisha haujui mtu anafanya kitu kingine kwa ukubwa gani au utofauti wake yeye na yeye uko wapi. So tunatakiwa tujifunze. Kwa hiyo mimi nitakachoenda kuwaambia ni kwamba hautaki kuchukia, you have to learn. Lazima ujifunze kutoka kwa mtu mwingine. Ukichukia haikusaidii. Yes.
Madam, nafikiri wewe ni mkazi kwa sasa, ni mkazi wa Nachingwea, unafanya shughuli zako Nachingwea, na tungependa kufahamu ungependa ushauri nini kwenye hii event ya NachingweaWomenGala? Kitu gani kiboreshwe, kitu gani kipunguzwe, kitu gani kiongezwe?
Well, kwa sababu ni my first time ku experience hichi kitu, I think nitakavyoingia huko ndani, nitakayokutana nayo, tukirudi sasa huku nje ndo nitakuwa na majibu mazuri, kwa sababu kwenye maandalizi it's perfectly iko safi sana, watu wamependeza, wanasare kitenge kuonesha kwamba we Tanzanian women na tuna vazi letu la kitenge. So ni kwa kwanza tu imeanza poa, mambo mengine nafikiri baadaye tukishamaliza tutakuja kujua yameisha.
Ndio. Okay, nimeona DP yako tangia mchakato wa kupiga kura za NachingweaWomenGala yuko MC Kitukuu cha Mandundu na hadi leo hii bado hajang'oka pale kwenye profile. Nafikiri ni MC wako bora wa muda wote na ndio maana umeweka kwenye profile. Unafikiri Madam Mandundu ana vitu gani ambavyo unahisi ana deserve kuwa MC bora wa mwaka kwenye tuzo za NachingweaWomenGala 2024?
Well, kwangu mimi kama ningepewa kazi ya kuweka contestant hizo za kuweka watu wapambanie vitu, nisingemweka Mandundu na mtu mwingine yoyote.
Ndio. Sawa.
Kazi ambazo yeye amekuwa akizifanya is like kama mtu ambaye ana fight with men, unaelewa kwamba mtu yuko kwenye ulingo na wanawake lakini anapambana na wanaume.
Yes, ndio. Ndio.
Ukiona mtu ana hiyo push, ana hiyo pulling, unajua nikizungumza wanaume, wanaume wana njia zao za kwenye mapambano, ni ngumu kidogo kuzifikia, si unanielewa?
Ndio. Ndio.
Ukiona mwanaume ana hiyo, mwanamke ana hiyo pulling ya kupambania vitu kama mwanaume, sasa unatakiwa u appreciate sana.
Sawa.
Kwanza ningewekwa mimi kwenye hiyo nani na yeye, ningeogopa.
Category, eh.
Kwanza hata mimi ningesema jamani, mimi hiyo tuzo sitaki, sababu unaona mtu ambaye anaweza kukaa kwenye jukwaa more than 8 hours, masaa zaidi ya 9, zaidi ya 10, ana hype kwa ajili ya watu wengi sana, more than watu 1000.
Ndio.
Si kila mtu ana hiyo pumzi, unaelewa? Kwa hiyo kwangu mimi si tu MC, ni mtu ambaye anaweza kahost kitu chochote as long as unamwamini kwamba hebu fanya hapa, yani tu mahali popote pale.
Sahihi.
Kwa hiyo kwangu mimi nahisi ni mtu bora, hata asipopata, akipata, for me haiwezi kubadilika.
Yes, yeah. Ni best kwako.
Yeah.
Okay, sawa. Ningeomba unipangie top 3 za MC bora. Jitoe wewe mwenyewe lakini mtoe MC Mandundu.
Kwa Nachingwea,
Yes, wanachanganya wanaume, wanawake kwa ambao wewe una appreciate kichizi watatu.
well, wanaume, nikisema wanaume nitakwambia kuna kaka ambaye amekuwa na hosti sana sana, namuona kwenye vigodoro, anaitwa MC Mbonjolo, father of Nachi mwenyewe anajiita hivyo.
Yeah. Sawa.
I really appreciate the guy kwa sababu ana hiyo punch. Ukisikia sauti yake unaweza sema ni mtu ambaye sauti inakata sasa hivi.
Sawa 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 sawa.
Yes, lakini ni mtu ambaye anaweza ongea more than 5 hours na show ikaisha na bado akaendelea kuzungumza. Ni mtu ambaye nimejifunza vitu vingi kutoka kwake na ameniinspire mimi kufanya vigodoro pia. Naweza kuwa MC wa vigodoro na nikaenda nao vizuri. Mtu wa pili siwafahamu sana kwa majina, ni watu ambao nimekuwa nakutana nao kwenye hizi kazi.
Ndio.
Sasa ukiniambia kwa majina yao kidogo napata changamoto, lakini watu ambao nawaona.
Okay, sawa. Tutoke kwenye UMC, tuje kwenye mahyper. Naomba unitajie mahyper wawili bora ambao una appreciate kutokea hapa Nachingwea.
Well, kutoka Nachingwea, unajua mahype ambao wanafanya kazi za kuhype Nachingwea kwa sasa hivi.
Yes, yeah. Hata kama kwa sasa hawako Nachingwea, lakini especially wametokea Nachingwea.
Well, as for me always nitamtaja Zedo kwa sababu ni mtu ambaye I've seen, nimeweza kuona energy yake since then.
Yeah. Yes.
Ni mtu ambaye alikuwa yani au anabisha kwamba ukimwambia hiki kitu hauwezi, yeye atakwambia mimi naweza afu tuone. Kwa hiyo anabisha hata sehemu ambayo watu hawamfahamu, na tumeiona sasa hivi namna ambavyo ilivyo.
Oh. Ndio.
Amefikia viwango ambavyo hatutakii tena kuchukiwa ila kujifunza. Ni mtu ambaye mimi pia amenifanya niwe MC kwa sababu muda wote ananiambia, "Man, unashindwa kuhost ndoa, seriously?" And I'm like, okay, host ndoa ukumbini, yes unaweza. 4 hours, 5 hours sio kitu wewe unashindwa. Fanya moja mbili tatu. So I'm like, yeye pia si mtu ambaye labda amekuwa mkubwa hivyo kwenye kuhost, lakini akinipa mimi zile tips na huwa na najua kwamba Zedo atabakia kuwa my always favorite hyper man, ukiachana na mambo mengine yote, na hata anachokifanya watu tunakiona. Lakini pia kuna mtu anaitwa Keshumi, ni mtu ambaye yeye pia anajua kwamba being a hyper unatakiwa uweje, unatakiwa ujifunze.
Yes. Okay.
Kwa hiyo pia amekuwa ni mtu ambaye anajifunza kutoka kwa watu wengine, lakini anafanya. Ukija Nachingwea hauwezi kukutana na mtu tofauti na Keshumi ambaye unaweza ukamsimamisha kwa hype.
Okay, kwa kumalizia madam, of course madam CEO wa NachingweaWomenGala Lama Mtonya anatufuatilia muda huu. Ungetamani kumwambia nini? Na of course kuhusiana na harakati zake za kumpa thamani mwanamke.
Yeah, okay. Kwangu mimi being Madam Mtonya si kila mtu anaweza kuwa.
Ndio. Ndio.
Amekuwa ni mtu ambaye kama ni mara ya tano sasa hivi anafanya hichi kitu, basi ni mtu ambaye anafanya kitu kikubwa zaidi, na tunachotakiwa kusema ni ku appreciate na kuona kwamba ni mtu muhimu Hakuna mtu anayekuwa hana weaknesses kwenye kufanya vitu.
Ndio.
Kila mtu ana udhaifu wake, lakini hajaangalia kwamba mimi napata hasara wapi wala nafaidika wapi.
Ndio.
Anachotaka yeye ni kuonesha Nachingwea kwamba tunaweza fanya hivi tukafika hapa tukaenda hapa.
Ndio.
So yeye ni mama bora sana kwa sababu anazidi kutufungua mindset kila siku, tunajifunza mengi kutoka kwake. Asiache isiwe mara tano alafu ikaisha, iendelee ije kuwa NachingweaWomenGala. Mimi naamini mpaka kufika mara ya sita ya saba itakuwa NachingweaWomenGala ambayo hata watu ambao tunawapa invitation wanatoka nje ya wilaya ya Nachingwea, nje hata ya Tanzania, kwa sababu these things inaenda worldwide for sure.
Baba, of course tulikuwa na BellaBernard, ni host lakini pia ni MC, ni mwanahabari, vitu kibao anavyo, lakini pia suni ametuambia kuwa atakuja na event yake. Kama ambavyo umemsikia ameongea vitu vingi. Usisahau kusubscribe kupitia Shafii TV kwa sababu updates zote tutazidropisha huko. Kama una swali lolote tuandikie kwenye comment section. Behind the camera tuko na Sodawaya Official. Shout out sana, asante sana kwa time yako.
Shukrani sana.